Naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AJE Farms. AJE Farms tunafanya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji, lakini pia tunatoa huduma za ugani kwa wakulima maeneo mbalimbali. Hivi leo tumetembea Bugombe, wilaya ya Biharamulo, jirani kabisa na wilaya ya Ngara, na tumefika jana hapa na kupokelewa na mwenyeji wetu, na tumekuja kwa shughuli maalum. Tumepita Karagwe kwa kazi ile ile, pia tunasurvey mashamba na kushauri wa kutoa huduma za ugani kuanzia maandalizi ya shamba, upatikanaji wa miche, upandaji na utunzaji wa shamba hadi masoko. Kwenye timu yangu pia nimeambatana na wenzangu, wanaweza kujitambulisha wenyewe.
Kwa jina naitwa Godfrey Charles Jambo, ni mmiliki wa shamba hili hapa Nyabiondo. Kwa hiyo nimepata wageni wa kuja kunihamasisha na kunishauri nini natakiwa kufanya kwenye hili shamba langu.
Naitwa Diana Protas Rwiza, ni afisa mauzo na afisa kilimo pia wa kampuni ya Maua Mazuri. Kampuni ya Maua Mazuri sisi tuko Moshi, lakini tuna distributor wetu kwa upande wa mkoa wa Kagera ambao ni AJE Farms. Hapa tumekuja sisi, kazi yetu sana sana ni kwa ajili ya uzalishaji wa miche kwa njia ya tissue culture. Tunazalisha miche ya migomba, miche iliyo bora kabisa, safi na salama, haina magonjwa. Na tunamhakikisha mkulima kwamba akinunua miche yetu anakuwa na uhakika wa kuwa 100% haina magonjwa. Kwa hiyo tumekuja hapa nikiambatana na AJE Farms kwa ajili ya kuangalia shamba huku na tuangalie ni tutamhamasisha vipi huyu mkulima aanze kuingia katika kilimo cha migomba ambayo iko safi na salama na anakuwa na uhakika wa kuvuna yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi ndo kazi zetu kama kampuni ya Maua Mazuri tukishirikiana na AJE Farms kama distributor wa miche yetu. Asante.
Jina naitwa Christopher Simwinga, ninafanya kazi na AgriCycle Global ambayo ni ina makao makuu nchini Marekani, na tuna ofisi kwa East Africa, tuna ofisi Nairobi na Tanzania ofisi tuko Nairobi, tuko Morogoro. Sisi kazi yetu tunafanya kazi na wakulima kwa kushirikiana na washirika wetu kama AJE Farms ambaye amekuwa ni mshirika wetu kwa mkoa wa Kagera. Tunajaribu kuongeza thamani ya mazao na pia kuwatafutia wakulima masoko, ambapo soko ni sisi wenyewe baada ya kuwafundisha. Kama sasa hivi tunaendesha mafunzo pale Bukoba mjini kwa kushirikiana na AJE Farms. Kwa hiyo wakulima wakishajifunza tunawapa mbinu namna ya kukausha mazao ambayo yanapotea wakati wa msimu. Kwa hiyo wakisha kausha tunanunua sisi wenyewe, ambapo tunasafirisha kupeleka makao makuu ya ofisi yetu nchini Marekani. Tumekuja wilaya ya Biharamulo, tumefika jana, tulianzia Karagwe, pale tulitembelea mkulima mmoja ambaye anataka kufanya kazi ya kukausha matunda. Kwa hiyo atakuwa ni mdau wetu kwa kushirikiana na AJE Farms. Na hivi tuko kwa leo tuko wilaya ya Biharamulo kwa kazi hiyo. Nina imani kwamba hata huyu mkulima baada ya kuelezwa shughuli zetu ambazo tunazifanya anaweza pia kuingia, kwa sababu tunalenga mazao ambayo ni pamoja na ndizi. Nadhani ndizi kuna wakati ambapo inafikia hatua mtu anapeleka mkungu sokoni, lakini hawezi akauza kwa bei ya kumlipa na kumrudishia kile alichoweza kuinvest mle kwenye shamba lake.
Kama ulivyosikia, AJE Farms inafanya kazi na washirika mbalimbali. Kuna Maua Mazuri wao Moshi, kuna AgriCycle, ulivyosikia makao makuu yao yako Tanzania kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki wako Nairobi, na upande wa soko la dunia wako Marekani. Lakini tuna Mr. Jambo, Godfrey Jambo. Sasa tuna shamba lake ambalo linakadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari kama 100. Hivi sasa tunaenda kutembea mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, kila kona ya shamba, na mwisho wa siku tutatoka na majibu kuangalia hapa awekeze nini na kwa namna gani tutaelekeza. Ndio maana sisi sio watu wa kufanya kazi maofisini, sisi ni watu wa kazi za shambani. Kwa hiyo tunatembea shamba lenyewe, tunamwelekeza atalima namna gani, atapanda namna gani, miche apate wapi, masoko apate wapi. Na hiyo ndio suluhu, yani ndio uzuri huo, kwamba kila kitu mkulima hana sababu ya kwanza kuhangaika, nikishalima haya nauza wapi? Majibu yako hapa hapa. Umesikia AgriCycle akishirikiana na AJE Farms. Kwa hiyo pengine kwa mawasiliano zaidi, wengine ambao ungependa labda kutufikia sisi, tunapatikana Bukoba mjini, Bukoba Manispaa. Tuna kituo cha maonesho ya masuala ya kilimo pale Migira Darajani.
Kashozi Road. Lakini pia kwa namba za simu unaweza kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Narudia namba ya simu ni 0757 757 968. Tunapatikana katika pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook kwa jina la AJE Farms, lakini pia tunapatikana YouTube kwa jina la AJE Farms. Usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa sababu kila siku tunaweka taarifa mpya, ujuzi mpya na ushauri kila wakati. Masomo yanaendelea kila siku. Kwa hiyo ukienda kule utaweza kupata masomo mengi bure kabisa. Otherwise twende kwenye kazi yenyewe uone tunachofanya. Yeah. Wapi tunaanzia wapi?
Na tuanze hapa.
Sawa. Uko zuri umetazama mbali.
Sawa, jenga hiki kisima kwa ajili ya kuvunia maji haya.
Oh.
Tunapambana nao, mimi naweza nikatoka hapa hapa
Kwa natoka nalo unaishia hapa.
Wanalima mahindi na maharage humo ndani, kwa tunachanganya changanya.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Japo hapa sasa kuna changarawe, nilikuwa sipati majibu mazuri ya mazao, ila nadhani chini ya ule mti kuna ardhi nzuri ambayo nilikuwa na
Kuna shaka au upate majibu sawa, ni sawa. Lakini bado sawa. Hii ardhi ina nafasi zaidi.
kwa nanasi. Hivi wachungaji wanawachia kwenye huu mti, nilianza kufyeka ili eneo hili ambalo liko kama eka zaidi ya 10 kidogo, kwa sababu nilianzia mtoni kule.
Sawa.
Kwa hiyo nikalima mpaka hapo, nilipanda maharage na mahindi mpaka kwenye huo mti kunyoosha hivi.
Sawa.
Kwa hiyo na mwakumbuka huo msimu wa kwanza kabisa ndio naanza kulima, nilifanikisha kiasi fulani, kwa sababu maharage yalitoka mazuri na mahindi yalikuwa yanaridhisha.
Sawa.
Kwanza yalikuwa masafi manene.
Sawa. Okay.
Sasa baadaye nikasema ngoja nipanue niendelee kusogea. Kwa hiyo nikafyeka fyeka tena kusogea mpaka pale.
Mpaka pale walipojenga.
Lakini haikuleta majibu mazuri.
Mara ya pili mbolea hapo ilipungua.
Mara ya pili ilipungua, alafu changarawe nyingi.
Au kuweka mbolea kwa mara ya pili,
Hapana, huku sikutumia hata mbolea.
hata ukuweka hata mbolea kidogo.
Sikutumia mbolea hata kidogo.
Aina gani ya mahindi ulipanda?
Nilipanda inaitwa pana.
Pana.
Nilipanda pana. Ilikuja vizuri huku, isitoshe na udongo wa hapa chini kwenda huko ni tofauti sana huku juu.
Na huko juu.
Pia kuna mpaka pale kwenye store zilipo kule napo kuna udongo wake.
Yeah, tumeona pale tulipopita pale na uzuri tutarudi tena kule. Lakini sasa kila kama nimegawanyika shamba kama mara nne hivi. Ukienda bondeni kama vile unapata ninavyotazama, ina maana ardhi hapo itakuwa tofauti kidogo.
Tofauti.
Unapokuja hapa unapata ardhi nyingine. Katikati hapo unapata ardhi nyingine. Kule juu unapata ardhi nyingine. Yeah.
Nyingine kwa ule udongo umekuwa mwekundu mwekundu kule.
Kama ni kama mara nne. Shamba moja lakini imegawanyika kama mara nne kwa kuzingatia aina ya udongo uliopo.
Unaona.
Yeah. Sawa. Za wazi ambazo tunafikiria labda kuwa na watu wengine. Sawa.
Ah, huku naona.
Nenda mpaka kwenye mwisho wa hili tuta hili. Sio hapo.
Anatazama maji.
Maji ni mengi na mto huko pale unapita pale ndio mto.
Okay. Okay, sawa sawa.
Tulikuwa tunatazamia huku, sijawahi kufanya kilimo cha vile.
Sawa.
Mara nyingi huwa watu na wapo wanafanya kilimo chao.
Nafanya sawa, ni sawa.
Vijana nao kaa nao pale. Unajua pale naishi na familia kubwa kidogo.
Sawa. Okay, sawa, ni sawa.
Niliwahi kujaribu kupanda viazi sana safari ya kwanza na safari ya pili. Lakini sipati viazi. Vinatoka chini, viazi mviringo vinatoka chini vimeoza, inakuwa kama na wadudu.
Ni sawa, ni sawa.
Yaani panapofikia kuweka chini, ukichimba unakuta kuna wadudu vimeoza.
Kwa hiyo vinakauka kabla havijakoma, yaani ina maana vinaharibika.
Ah, vinaharibika kwenye kama sawa.
Sijui ni ardhi na wadudu au maji yanakuwa yamezidi.
Haijatuama muda mrefu.
Nafikiri maji yamekuwa
Maji yanakuwa mengi, yametuama muda mrefu.
Umeona? Kwa hiyo kifupi huwa naanza nafanya kilimo kuanzia humo. Huku huwa sipatumii sana.
Okay.
Kwa sababu nilishajaribu hivyo inashindikana. Kwa hiyo huwa nalima hapa kwenda juu. Na hapa sasa hivi nilikuwa nasema niachane na kilimo cha mahindi na maharage.
Ya sawa.
Angalau nifanye kilimo cha mboga mboga ambayo ni kitu cha haraka. Cha haraka ina maana kwamba kwa sababu nifikiria hela unayoiwekeza kwenye mahindi na maharage kuyalima huwa mara nyingi mara chache sana kuipata. Yaani kurudi.
Yeah. Sasa labda pointi hapo hapo ulipofikia ni bora sana kuelezea vigezo vya uwekezaji kwenye kilimo.
Unaona?
Tunapoenda kuwekeza kwenye kilimo tunaangalia vitu vitano. Vitu vitano. Baadaye tutakuandikia vizuri hizo vigezo vitano. Ina maana watu wengi wanadhani kwamba kwa kuwa na pesa tu mtaji peke yake mfukoni ama benki inatosha kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Kuna mambo ya kuzingatia mengi mbali na elimu, lakini kuna vitu vitano. Cha kwanza unaangalia kwamba hatari ya kupoteza. Zao lina hatari gani ya kupoteza? Mara nyingi lile zao ambalo lina hatari ya kupoteza, na nitoe mfano kati ya nyanya, wewe una uzoefu sasa, kati ya nyanya na mahindi, ipi ni yenye hatari ya kupoteza zaidi kuliko nyingine? Yaani kwamba kesho sina uhakika kama nikienda shambani nitakuta mazao, ni lipi? Bila shaka ni nyanya, si ndio?
Nyanya.
Nikilima tikiti na nyanya na hatari kubwa zaidi ya kupoteza. Kwa kama nichukua pesa labda benki mkopo, ni hatari, yani lazima upime hapo kwamba hii nikienda kuwekeza kwenye nyanya au kwenye tikiti au mazao ya namna hiyo ninaweza kupoteza.
Upime kwamba hii hela
Kwa hiyo tunaangalia hatari ya kupoteza. Zao lazima lisiwe na hatari ya kupoteza kubwa. Kila zao lina hatari ya kupoteza, lakini siwe kubwa, iwe yenye kuvumilika au uwe na angalau nafuu kidogo kusema hapa naweza kupanda na uhakika kupanda na uhakika kufanya wa kuvuna.
kubwa.
Hiyo ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili tunachokiangalia katika uwekezaji kwenye kilimo ni uendelevu wa mradi. Uendelevu wa mradi. Tazama mahindi kama haya. Yakishaota, umepanda, umelima, umepanda, yamekomaa, umevuna. Yakishavuna una yakisha nani sorry, yamekishakomaa unavuna, si ndio? Ukishavuna unauza, si ndio? Kipato chako kinapanda. Baadaye tena msimu tena mwingine inabidi tena ufanye urudie tena kule kule kuanza kulima, kupanda, mzunguko ule ule. Sasa kipato chako kinakuwa kinapanda 0 100 0 100 0. Kwa hiyo na yeye pia tukienda kuwekeza kwenye kilimo hatupendi AJE Farms atushauri sana ufanye kilimo chenye kila wakati unarudi shambani. Je, ukiumwa? Je, ukisafiri? Yaani kilimo ambacho unafanya kila wakati uwe na jembe nini mitabu. Kwa hiyo tunaangalia mazao. Nikilinganisha mahindi kwa mfano nikalinganisha na zao la migomba. Migomba ikishapanda, shamba za kudumu miaka 7 hadi 10. 5 hadi 10 kutokana na utunzaji wako. Kwa hiyo mara nyingine nikitazama mahindi kuliko nilime mahindi ambao kila msimu naenda shambani, badala yake naenda kufanya kilimo ambacho mbadala yake ambacho naweza nikipanda mara moja nitavuna.
Nenda shambani.
Kuna faida zake hiyo. Kwamba kwanza nakupa muda kuwekeza kwenye miradi mingine. Inakupa muda wa kupumzika. Inakupa muda yani unajua mkulima unakuta anaweza kufika hatua akakonda kama nafurahi kwamba wewe unazidi hata vizuri.
Hapana, kuna wakati nafikia nakonda kabisa.
Kuna wakati ambapo mkulima hata unaweza kuhesabu mbavu. Kwa sababu ya nini? Kuna kazi nyingi anazofanya kila wakati na kwenye msimu ule ule kufanya kitu inabidi uwekeze na uwe na uhakika kurelax, kwenda hotelini, kuchukua likizo kwamba hapa leo ninavuna, na ndizi ukishaanza kuvuna inakaa miaka yako 5 hadi 10. Kwa hiyo mara nyingi tukienda kumshauri mtu ana pesa benki, anachukua mkopo, anafanya nini? Tunamwambia awekeze kwa kuzingatia vigezo. Hiyo ni viwili, nimetaja viwili. Mradi uwe endelevu. Kwa mfano mpunga, unaenda kulima leo, kisha unarudia tena mwakani tena, unarudi tena mzunguko huo.
Unarudia pale pale.
Mahindi, maharage vile vile. Kwa hiyo
Na ukienda kwenye kuandaa shamba unarudi kule kule, yani unaanza tena kuandaa shamba upya.
yeah. Kule yeah.
Andaa upya.
Kwa hiyo unakuta ile faida uliyoipata umeirudisha huko,
Umerusha tena kule.
Umerudisha mle mle.
na hapo bado tayari unakuwa na probability sasa, hivi kweli nitapata mwaka huu?
Ya
Je, nitapata? Je, mwaka huu?
yeah.
Yani ndo hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna
Alafu na wakati mwingine sasa umeshavuna, sasa wakati wa soko sasa. Soko lina aha, okay.
Nitamweleza kigezo cha soko, uzuri kigezo cha soko. Sasa Mr. Chris kama alivyogundua, alivyoelezea pale, upande wa soko, kigezo cha tatu cha soko. Yaani baada ya kuangalia okay, hatari ya kupoteza ya zao husika, uendelevu wa mradi, lakini soko. Na ndio hapo Hapo ndo Mr. Chris anapocheza. AgriCycle sikia anajitambulisha kwamba wao wanaongeza thamani. Kwa mfano nisemee labda fenesi. AgriCycle anachofanya, alafu nitakuja kuelezea kigezo cha soko kwa undani wake. Yani kwamba hakuna kinachotupwa. Ile nani nyama ya fenesi inaliwa, inakaushwa, inapelekwa kwenye masoko.
Inaliwa.
Kila kilo moja sasa hivi ni $6, ambayo sasa kama 13,000 14,000, si ndio?
$6. Ni 14 na
14,500 hivi, si ndio? 14,800 nyama ya fenesi.
Nyama ya fenesi.
Lile nini lile limbegu lile
Mbegu.
ile
Kokwa.
nakaushwa, kokwa ile nakaushwa, inatengeneza unga na pia inauzwa. Lakini pia ile mabaki yale ya juu, yale manyamanyama yale, si manyuzi nyuzi, inakuwa mbolea. Kwa kilimo biashara kinatizama mambo hayo kwamba usitupe kitu yani. Mwisho wa siku ndio AgriCycle wanachokifanya. Lakini nikienda pale kwenye, nikisisitiza zaidi kwenye kigezo cha soko. Soko ni kigezo cha muhimu sana. Kwanza wakulima wanafanya kinyume. Anaanzia shambani alafu anaenda sokoni. Yaani unakosea sana. Inatakiwa uanzie sokoni, utafiti soko, alafu wakwambie sokoni bwana, tunataka labda kama ni mahindi aina fulani na tunataka kuanzia mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi.
Tafute soko.
Tunataka hata ni kiasi fulani. Wewe ndio uende wapi? Shambani. Tumefanya kazi na wakulima muda mrefu. Wanafanya kinyume. Yeye anaenda shambani, akizalisha kama ni tikiti, anaenda sokoni. Wanakwambia hizo tikiti tunataka zenye michirizi, hatutaki nyeusi, tunataka anarudi. Kuna rafiki yangu mmoja yuko mkulima tulifanya naye kazi yuko Ukerewe. Alienda kazalisha zile tango. Alizalisha tango aina English cucumber. Zile ndefu kama dodoki. So zile zile vidoadoa juu. Alizalisha nyingi sana kwa greenhouse. Alitengeneza, aliwekeza kama milioni 15. Alivyomaliza kuzalisha akaanza kusambaza. Peka mwanzo asema hizo hatuzitaki. Tukajaribu kuzichukua kuzileta Bukoba ili tuzisambaze. Ikawa kila mtu anasema hiyo dodoki, kila mtu anunui. Ziliharibika bure. Alichokosea ni nini pale? Alianzia shambani akazalisha, alafu akapeleka wapi? Sokoni, ambayo ni wakulima wengi wanarudia makosa yale yale. Kigezo cha soko. Lakini pia soko linatakiwa liweje? Soko linatakiwa linatabirika, lisiwe yenye kushuka na kupanda. Kwa hiyo lazima nifanye yani tafiti ya kutosha. AJE Farms kwa kushirikiana na wadau wengine kama usikia AgriCycle, tunajitahidi kwamba tupate kujua soko la zao husika na lisiwe lenye, kama usikia hapa nakwambia $6 au 14,000 ngapi, ni kwamba hilo soko ni mwaka mzima. Sio naenda mara leo bwana zimekuwa labda nyanya labda 1500. Nikipeka tena siku nyingine mara 500.
Nyanya zimekuwa nyingi.
Umeona? Hiyo soko la namna hiyo ni mtihani. Kwa hiyo au vanilla.
Vanilla.
Hatumaanishi kwamba usilime vanilla wala usilime nyanya, lakini lazima ulime ukiwa na nini? Na taarifa nzuri ya soko. Ama uongeze thamani. Kama nyanya zinakaushwa hapa, zinauzwa AgriCycle, zinaweza kuuzwa. Kwa hiyo utazame kwamba nikilima nyanya, soko langu la kukausha nyanya zilizokaushwa lipo, si ndio? Kwa hiyo tafiti ya soko, soko siwe lenye kupanda na kushuka, lakini pia soko lisiwe sehemu moja. Yaani kiwanda kimoja tu ndio kinanunuaga zao hilo, labda cha viazi, labda lishe tuseme. Kikifungwa kile kiwanda, umeona? Kwa hiyo lazima tunaangalia mazao tukiwa nawekeza kwa kigezo kile kile cha soko. Tuangalia kwamba zao lile liwe na kuanzia pale shambani, uanze kuuza kuanzia wapi?
Shamba.
Shambani. Uangalie mazao ambayo yaani ukiwa pale shambani huwezi utapata pesa hata 1000 2000. Ushafahamu? Kwa hiyo tuangalia soko liwe na lisiwe sehemu moja, lisiwe, tunasema lisiwe centralized, liwe decentralized, liko nikienda mjini hapo nauza Ngara, nikienda Benako nauza, nikiwa nasafisha barabarani nikisimama kidogo kuna watu wanataka kununua. Hiyo ni soko zuri zaidi kuliko zao ambalo linanunuliwa sehemu hii moja. Alafu soko liwe natabirika, si ndio? Litabirike. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha soko. Soko ni la msingi sana. Tulikuwa tunachambua soko hilo. Kingine ambacho tunatazama kwenye uwekezaji kwenye kilimo, tuangalie eneo. Eneo. Je, eneo lako lina mudu zao husika? Ndio maana ulisikia pale tunazungumza kwamba hili shamba ni shamba zaidi ya eka 100. Lakini ukilitazama hili shamba vizuri kwa jicho la kitaalamu ni kwamba hili shamba limegawanyika mara kwenye mashamba mangapi?
Manne.
Manne. So kwamba kila sehemu utapanda kila zao.
Zao lile lile.
Yaani sio kwamba kuwa na shamba tu, na shamba mimi napanda tikiti. No. Tuangalie ile eneo linafaa kwa tikiti, litafaa kwa viazi, si ndio? Litafaa kwa nini? Kwa hiyo tumekuja kwa kazi maalum kuangalia sehemu gani unaweza kuwekeza zao gani kwa vigezo gani, si ndio? Kwa hiyo tuangalia kigezo cha eneo ni cha muhimu sana. Angalia, je, shamba linafikika kwa wepesi mwaka mzima ili ukivuna uweze kusafisha bidhaa zako? Je, alipati madhara ya mvua, yani kama mafuriko? Je, linaweza kuwa liko sehemu salama, hamna wanyama hatari? Je, kama wako hatari Unaweza kuwakabili namna gani? Kwa vitu eneo yani ni kitu chenyewe pia nalo yani ina vigezo vya eneo, ukilichambua lina vipengele vyake.
Unasema historia ya eneo.
Yeah? Historia ya eneo, si ndio?
Historia ya eneo ndio.
Yeah, sure. Kwa hiyo unaona hicho kigezo cha nne cha eneo nilivyokuelezea ina maana ni cha muhimu sana. Kingine cha mwisho, kigezo cha tano tunachokiangalia katika uwekezaji kwenye kilimo ni mtaji. Mtaji. Na mtaji nao una uchambuzi wake. Mtaji unaangalia kwamba naweza kuwekeza kwenye kilimo. Je, mtaji wangu ni wa mdogo au wakati ama mkubwa? Ndio tunaweka mitaji kwenye madaraja mangapi? Matatu. Kwa mtaji mdogo namaanisha kwamba unaweza, yani kwamba nahitaji pesa kila siku kula. Kwa hiyo nategemea mradi huu unipe pesa ya kula kila siku. Ushafahamu? Huo ndio mtaji mdogo. Yaani kwamba nikiwekeza hapa, ina maana mimi nikiwa na mtaji mdogo siwezi kuwekeza kwenye mradi ambao nitavuna baada ya miezi 6, kwa sababu mimi pesa yangu ni ya kula kila siku. Ushafahamu? Kuna mtaji wa kati. Mtaji wa kati unaweza kusubiri angalau mwaka mmoja, na kuna mtaji mkubwa ambao unaweza kusubiri miaka 15. Natoa mfano. Labda kuna mkulima mchicha na kuna wakulima miti kwa kiasi cha mtaji. Hiyo miti wala tutaiuza hata kabla haijafanya. Watu wengi wanafanya makosa hayo.
Hajavuna.
Unakuta na shamba la miti, ukienda kuangalia miti iko hivi kwa sababu hawezi kumudu.
Unalima parachichi miaka 5, wakati wewe unahitaji kahela ka kila siku, utafanyaje sasa?
Kila siku.
Yeah.
Na mtaji wako ndio umeshasema ni ule mdogo. Kwa hiyo utakulazimu tu ulime hizo, kama ni mchicha lima mchicha, ili uwe unapata vihela vyako vidogo vidogo kwa ajili ya kumudu familia.
Yeah. Okay. Sasa kwa hiyo kwa mara zote tukienda kushauri masuala ya kilimo tunaangalia vitu si vitu rahisi mno vitano. Umeona? Hivi vitu hatujavipata kwenye vitabu wala tumefanyia tafiti baada ya kuwekeza kwenye kilimo muda mrefu, tumegundua na tukafanya kazi na wakulima muda mrefu, tumegundua makosa yanafanyika, makosa ya uwekezaji kwenye kilimo yanafanyika katika hayo maeneo matano. Ni aidha zao lenyewe lina hatari ya kupotea, yani upotevu, yani si ndio? Ni aidha zao lenyewe sio endelevu, kila mwaka yani mkulima anakonda sana, si ndio? Yani kila wakati unakwenda kufanya, yani kwenda kufanya kitu kile kile kila wakati, apate muda wa kupumzika. Ni aidha masoko ni shida, issue ya masoko ni ajenda kubwa sana. Ni aidha eneo alisupport, ni aidha mtaji, yani amewekeza kwenye kitu, yani amefanya kitu sahihi lakini mahali wakati ambao sio sahihi, kwamba mtaji wake haumudu kwenye mradi ule. Tunamwambia mara nyingi, tunamwambia huu mradi wako wewe kwa jinsi ya kipato chako inavyokwenda, mradi huu hautomudu. Tunamwambia siku zote mtu, tunamshauri kwamba wewe kutokana na pesa labda una pesa labda milioni 10, wewe fanya hiki. Wewe una pesa 500,000, fanya hiki. Wewe una pesa 100,000, fanya hiki. Hatumwachi mtu yoyote kwamba haiwezekani usiwekeze. Kuna miradi mingi ya kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo Mr. Jambo, tutatembea hapa tena. Tutazungumza, tutajumuisha baada ya kutembea tutajumuisha tena, tutaangalia namna gani ya kufanya, lakini hayo kwa ufupi ndio vigezo tunavyoviangalia.
Vizuri.
Ya, pengine kama una swali kabla hatujaendelea kule, lakini au kama kwenye timu yangu pia kuna mtu wa kuongezea kingine, inaweza kuwa ni vizuri.
Kwa sababu bado tuna safari ndefu.
Ni sawa? Ni sawa?
Maswali yanaweza Sawa.
Ni sawa? Ni sawa? Shukrani. Hakuna kigezo kinachoachwa. Yaani kwenye kuwekeza kwenye kilimo hakuna kigezo tunacho kusema hiki, yani tukiangalia zao lazima lipite kwenye vigezo, kila sehemu pawe na tiki. Kigezo cha mtaji kuna tiki, kigezo cha eneo kuna tiki, kigezo cha uwezekano wa kupoteza kina tiki, kigezo cha kwamba mradi endelevu kuna tiki, si ndio? Lazima kuwe na nini? Na tiki, yani kwa vigezo vyote. Hakuna ukiona zao unaliandika kwenye karatasi alafu unagundua lina kigezo kimoja au kigezo cha masoko kuna tiki, si ndio? Kwa hiyo vigezo vitano pale na tiki. Ukiona lina tiki maeneo mawili tu, ujue hiyo zao kwa vyovyote hamna muujiza. Naweza kawa ni zao, okay, ni endelevu, si ndio? Na linafaa kwenye eneo hili, lakini halina soko.
Halina soko.
So unalima kama mrembo, si ndio? Na kwa sio kilimo biashara. Au liko na soko lakini sio endelevu, au liko na soko ni endelevu lakini eneo halifanyi nini? Utapoteza pesa yako, utazika. Watu wengi wanazika pesa kwenye udongo. Umeona?
Udongo haustahili.
Yeah. Sawa, watu sisi tuweza kuangalia hizo target. Kwa hiyo kwa maeneo haya tunavyotazama na tulivyokuwa kwa sababu kule tumepitia, maana tuliangalia ile eneo kwa ukitazama tunaona kwamba kule kuna ukavu kidogo tofauti na huku kuna unyevunyevu. Inaweza kufanya vizuri eneo la chini ili ambalo sema ni shamba namba 1, kama unaweza ukayaita majina. Na kukiwa na shamba ambalo maana unalilebo unatengeneza ramani, ina maana itakuwa shamba namba 1.
Alafu kuna shamba namba 2. Kuna shamba namba 1 kabisa la kwenye mto kabisa wenyewe.
Kwenye mto
Hilo si ndio? Hilo la kuanza spare kwa ajili ya bustani. Alafu shamba namba 2, shamba namba 3 na shamba namba 4. Shamba namba 4 tunaweza kuwaza kuweka parachichi zile hasi. Alafu shamba namba 3 tukaweka nanasi. Shamba namba 2 tukafanya migomba na pasheni. Alafu shamba namba 1 tukafanya bustani mbalimbali kwa ajili ya, kwa sababu lazima pia kwenye uwekezaji lazima utazame.
Bustani.
Kuna kitu ambacho ni kizuri sana ambacho tunakishauri kwa wateja, kwa wakulima, kuwa na kitu inaitwa mchanganyiko. Yaani usipovuna mchicha mtavuna bamia, si ndio?
Niki.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi kuliko niseme hapa kote mimi naweka mahindi. Kwa soko likikrash la mahindi, watu wengine wanakugua ni pressure.
Na ni kama sasa hivi
Umeona? Sasa tunachokishauri mara nyingi
hakuna soko la mahindi. Tumevuna sisi mahindi.
ime crash.
Mahindi ninayo pale store, mengine nijaribu kupeleka Mwanza kidogo na mengine yako pale Kumnazi. Lakini yapo store kwa sababu hata ile gharama kusema uuze sasa hivi hairudi.
Na, kwa hiyo tunaangalia mara nyingi AJE Farms kwa kushirikiana na wabia wetu tunaangalia hata huko Maua Mazuri, sio kwamba anazalisha tu miche ya migomba peke yake. Kuna miche ya mihogo, kuna miche ya parachichi, kuna miche ya miembe, kuna miche ya nanasi. Umeona? Huko AgriCycle hao wadau sio kwamba wananunua tu ndizi peke yake. Wananunua nanasi, wananunua maembe, wananunua nyanya, wananunua hizo vitu vingi sana. Si ndio?
Na sisi huhitaji kwenda kutafuta soko kwamba sasa nimeshazalisha labda hizi ndizi kwamba nipeleke tusafirishe kuleta kwetu. Hapana, sisi tunakufuata hapo hapo, tunakuja kuchukua hapo na vifaa vyote tunakupatia sisi, vifaa vyote vya ile tunasema packing materials zote tunakupatia.
Jamani, habari za saizi?
Kwa hiyo nani yako we kazi yako ni kuzalisha, umeshapanda tayari, alafu umeshavuna. Kwa hiyo ile kuvuna kuanza ile kuongeza thamani ndio kazi utakayoifanya tu, utaishia hapo, lakini sisi tutakufuata hapa na tutasafirisha wenyewe kutoka hapa kwa gharama zetu, mpaka vile vifaa vya kuhifadhia ni vya kwetu wenyewe.
Umeshafahamu. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri.
Hiyo ni
Ninasisitiza sana, utasikia hapa tumepanga karibu miradi mingapi? Karibu mitano. Minne. Si ndio? Mitano, sorry, mitano. Mashamba yako manne hapa kwenye ekari 100, lakini utazama shamba namba 1 tutasema bustani mbalimbali. Na zile usifanye bustani, yani usisema nafanya nyanya, mimi nakufanyaga nyanya tu.
nyanya tu.
Ziki crash walai, mwambie mtu unajificha au unaugua pressure. Kwa hiyo tunachoshauri kwa wakulima wote ni kwamba wakati unawekeza ufanye mseto.
Fanya mseto.
Ufanye mseto. Fanya hiki hapa kidogo na kile pale kiasi na kile kiasi, ili pale kuna siku ambapo soko la ndizi limetiki sana, wow, unapata pesa nyingi. Kwa siku nyingine unauza pasheni na mazao. Kumbuka kuna wakati unavuna hili lingine nasubiri, si ndio? Kuna wakati unaweza ukavuna hili lingine kasubiri. Kwa hiyo yani huo ni msisitizo mkubwa kwamba umezingatia vile vigezo vitano, lakini fanya mseto. Fanya mseto ili kwa, yani hapo tunataka kuhakikishia kwamba upate uhakika wa kipato muda wote.
Muda wote.
Kama umechukua mkopo benki, na maana utakuwa na mrejesho kule benki kila wakati. Unaweza kushangaa hata mradi mmoja unalisha mradi mwingine.
Mali mwingine. Huu umefeli, huu utaokoa.
Yeah. Huu umefeli, unaendelea, huu unafanya hivi, una balance hivi, inakuwa ni vizuri. Watu wengine wanasema kama mimi na specialize kuku nafanya kuku tu. Hiyo ina hatari sana, kuku akiugua wote akafa, tayari mtu umefanya nini? Na kupotea umepotea, na biashara yako na mtaji wako umepotea pale. Kwa hiyo kama mimi na milioni 10 kwa mfano, nitaigawa milioni 10 katika makundi matano. Milioni 2 itafanya uwekezaji sehemu fulani, milioni 2 itafanya kiasi fulani, milioni 2 itafanya mradi mwingine, milioni 2 itafanya alafu ndo itakwenda.
Unajua kuona sokoni unaenda unakuta mtu anauza ndizi imeshaiva lakini bado ipo.
Inaganda gumu. Inaganda gumu.
Lakini bado ipo.
Nikupe mfano labda kwa kuzingatia kwa Diana hapa nakusema, ona kama gonja, chukua gonja alafu chukue labda na njoge, si ndio?
Na njoge.
Njoge kipa ndo na safari ya kuharibika hapo hapo, lakini gonja
Ya kuharibika hapo. Gonja.
Ni ngumu.
ina ngumu, inaweza ikaiva leo ikakaa tena wiki nyingine moja.
Ina yani haina mgonjwa kwamba umepata ugonjwa umekutikisa. Hapana.
Hakuna. Ndio hiyo hatari ya kupoteza, hatari ya kupoteza kwa zao.
Ugonjwa tu wa kawaida.
Nichambue tu labda kwa vigezo. Hatari ya kupoteza kwa zao la migomba iko chini.
Chini.
Kwa sababu hakuna ugonjwa utakuja siku moja ukaribu
Shambulia shamba zima.
Na tuna
shamba, hapana. Alafu kitu kingine, uendelevu wa mradi kwa migomba. Nataka nichambue pale panaposema. Uendelevu wa mradi kwa mgomba Ni utavuna, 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 si ndio? Soko wow, ni wonderful.
Na
Hiyo ni nzuri.
Umeona, ni pesa ya uhakika.
ni soko la kudumu, sio soko la kwamba la mwaka mmoja
Sola
Umeona?
ama
Yeah.
sasa hivi kila
hapana.
Yeah.
yaani wakulima sana.
Kwa eneo ili eneo linafaa. Kwa nachokisema hapa tuna miche tayari kutoka Maua Mazuri, na ukija Bukoba na maana mpaka hapa tunataka kufanya hii kazi. Hii ni kazi kubwa na ni kazi ambayo inataka userious. Kama tulivyoanza.
Serious.
Utakuja mpaka Bukoba, utaona hiyo miche tunaosemea, utaweza kutazama na tutaweza kufanya plan na kuangalia namna ya kuanza. Kwenye kupima shamba tena, kupima yani mashimo na nini, itabidi turudi tena. Hata kama ni mmoja wetu katika sisi atarudi hapa, tutakupa support. Kwa yani support na wewe unachangia tu labda nauli. Lazima mtu aje hapa, ushinde naye. Tumepima shamba, kuchimba shimo inachimbwaje? Umeona? Mbolea inawekwa kiasi gani?
Na kiasi gani?
Namna gani? Si ndio? Kwa hiyo tutakuwa na wewe safari nzima, hatukuachi mpaka kwenye soko. Na hiyo ndio support tunafikiria kwamba labda wakulima ndio wanahitaji.
Na uzuri wa wakulima wengi wameshapata elimu.
Yeah.
Kwa mfano ukisema mimi bana nina vijana wangu wanaweza wakachimba mashimo. Tumekuwaelekeza, tumemaliza, tunamuelekeza kijana wako anachimba shimo, anachanganya mbolea. Labda sisi tukaja kwa ajili ya kuangalia jinsi ya upandaji, upande vipi nini. Hamna shida.
Yeah. Si sawa. Hello. Tayari tumemaliza survey ya shamba la Bwana Godfrey Jambo keza kwenye kilimo, lakini alikuwa anakosa maarifa kadhaa katika shamba lake, na tumeweza kushare naye, tumeweza kumweleza na kumshauri kila kitu kinachotakiwa kuanzia upatikanaji, uandaji wa shamba, kulima, kupatikana kwa mbegu, miche, kutunza na shauri kama hivi alivyopata Mr. Godfrey Jambo. Msikose kututafuta kwa namba ya simu 0757 757 968. Tunapatikana Bukoba mjini manispaa hiyo ni lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Facebook kwa jina la AJE Farms, tunapatikana YouTube kwa jina la AJE Farms. Kwa YouTube usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa sababu kule kuna videos nyingi na masomo zangu. Niomba nao pamoja nami yuko Diana na Mr. Chris Simwinga, na Diana na Mr. Chris Simwinga wataelezea kama kuna kingine cha kuongezea. Diana.
Asante Haje. Kama tulivyokuwa tumeshasema sisi ni Maua Mazuri na Maua Mazuri inashirikiana na Haje kwa upande wa kumpatia Haje miche ambayo ni ya migomba iliyotengenezwa kwa njia ya tissue culture. Kwa hiyo sisi tumeingia ubia na Haje Farms kwa mkoa wa Kagera kwamba yeye anakuwa msambazaji wa miche ya maua ya migomba ya tissue culture. Sisi tunapatikana Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na unaweza ukatupata kwa mawasiliano ya 0765 46 77 57. Asante.
Mr. Chris Simwinga.
Ndio, mimi naitwa Chris Mwinga. Nadhani tulikuwa kama ambavyo tulikwisha zungumza toka mwanzo, tumefurahi leo kufika kwenye shamba la Bwana Godfrey Jambo. Kitu ambacho nimeweza kukiona pale, kwanza ni kwamba Bwana Godfrey Jambo anataka kuwekeza kwenye kilimo, lakini nimefurahi kwamba AJE Farms wameweza kutoa ushauri ambao ni mzuri, ambao nina imani kwamba kama ataufuata basi ataweza kusonga mbele katika kuendeleza swala la kilimo. Lakini pia pamoja na AJE Farms nimefurahi kwamba Bwana Jambo tayari amekwisha kuwa na uhakika wa masoko, kwa sababu akipanda pale migomba, akipanda nanasi kama ambavyo wamelitenga lile shamba, ni kwamba tayari soko hilo ninamhakikishia kwamba hilo soko tayari AgriCycle tutaingia naye mkataba kwa ajili ya kununua hayo matunda yaliyokaushwa, na tutaweza kumpatia vile vikaushio vyetu aweze kukausha matunda, na mwisho wake tutaweza kununua sisi wenyewe. Kwa sababu akiingia kwenye hiki kilimo cha kuongeza thamani, mnyororo wa thamani wa mazao yake itakuwa tofauti. Kwa mfano sasa hivi tumekuta pale na mahindi tayari yamekwishaanza kuingiliwa na wadudu, yameanza kuoza, lakini yale matunda ama haya mazao atakayolima sasa hivi yakiweza kuthamanishwa Yanaweza kukaa hata mwaka mzima bila hata kuharibika. Anaweza kupata hasara katika kilimo chake.
Kwa ufupi nimehamasika kwa kupata kwanza hawa wageni. Kwanza wamenisaidia kujua mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu. Nimekuta shamba langu ni kubwa sana na mara nyingi nilikuwa nafanya kilimo ambacho mara nyingi nilikuwa napoteza pesa nyingi. Kwa mfano nilikuwa nalima mahindi, nilikuwa nalima maharage, lakini soko lake lilikuwa linakuwa baya sana. Wakati mwingine unakuta ile pesa niliyokuwa nimewekeza kwenye kilimo hata kurudi hairudi. Toka kwa AJE Farm akiambatana na hao wenzake wamenipa msukumo wa kufanya vitu tofauti. Hivyo basi nimekuja kugundua kwamba kumbe unaweza ukafanya vitu vya tofauti kutokana na mazingira yetu haya na mazoea pia ya kuendelea kulima mahindi na maharage. Washauri wangu wa AJE Farm wameniambia kwamba kuna vitu vingi vya kufanya na sio vitu vya kuumiza kichwa vya kurudi shambani kila wakati. Unaweza ukalima matunda ya passion, lakini pili unaweza ukafanya kilimo cha migomba, pili na watatu unaweza ukafanya hata kilimo cha nanasi. Vyote hivyo hizo ni fursa na masoko ni ya uhakika. Hicho ndio ambacho nimekipenda zaidi, kwamba huwezi ukafanya kilimo hicho alafu bado ukahangaika tena kutafuta masoko. Masoko yanakufuata mpaka shambani. Hiyo ni faida moja ambayo nimeipenda sana. Lakini pili, nimekuja kugundua shamba langu nilikuwa naliona ni la heka 100, naona shamba ni moja tunaweza nikafanya kilimo ninachokifanya mimi. Lakini kumbe limegawanyika katika sehemu nne. Kuna sehemu ya juu ambayo kidogo wameniambia naweza nikafanya kilimo cha namna fulani, kuna sehemu ya kati nayo imegawanyika kama sehemu mbili, na nikafanya kilimo cha aina nyingine. Lakini kuna chini ambapo huwa kuna ukanda wa maji kidogo, na yenyewe nimeambiwa naweza nikafanya mambo hata ya bustani. Hivyo basi nimehamasika sana huu msimu naenda kufanya kilimo tofauti na nilichokuwa ninafanya. Mambo ya mahindi na maharage nitakuwa nadhani nitasitisha kidogo. Nitawekeza sasa hivi kwenye kilimo cha passion, lakini pili nadhani nitawekeza tena kwenye kilimo cha migomba, kwa sababu nina uhakika hawa watu wameniambia kwamba nina uwezo wa kupata mbegu iliyo bora, nikipata miche iliyopandikizwa kwa usanifu na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nategemea mbegu kutoka kwao na ushauri mwingi kutoka kwao. Asante.
Sawa. Atakapopanda atakuwa na kushirikisha kila hatua atakayopitia Mr. Godfrey hadi wakati wa ukaushaji wa matunda yenyewe na namna atakavyopata masoko, ili na wewe pia uweze kuona kwamba fursa hazikufuati chumbani. Fursa una YouTube pia ujifunze masuala ya kilimo. Fursa zipo nyingi mno. Huwezi kuamini kwamba mkungu wa ndizi ambao umezoea kuuza kwa mazoea ya shilingi 7,000 10,000, sasa hivi ukisindika vizuri ukakausha kwa kutumia nishati ya jua, ukauza AgriCycle, utapata karibu 50,000 kwa mkungu mmoja. Hizo ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo usikose kutufuatilia mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia YouTube na kwenye mitandao mingine. Asante sana.